Banda la Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ambayo tunashughulika na kutoa elimu kuhusu masuala ya misitu na nyuki, lakini pia tunawaeleza Watanzania katika maonyesho ya 43 ya biashara ya kimataifa kwamba sasa hivi tunahusika na masuala ya viwanda, na kama unavyojua sekta ya nyuki nayo ni kiwanda. Kwa hiyo tumejaribu kuonyesha mazao yote kuanzia chavua, alafu pia tumewafundisha Watanzania pia kuhusu masuala ya asali ya masega kama utaiona, lakini pia tuna asali ambayo imeshachakatwa tayari kwenye ujazo wa kilo moja, nusu kilo, lakini pia tunazo kilo moja na kilo moja hii hapa. Alafu tunazo asali za nyuki wadogo, lakini pia tunayo mishumaa ya aina mbalimbali na mafuta ya kujipaka pamoja na lip balm. Kwa hiyo tutaweza kuwaeleza na kuwafundisha Watanzania kuhusu mazao yote ya nyuki, kuanzia kwenye kufuga shambani mpaka kuifungasha asali kwa ajili ya kwenda sokoni. Nitakueleza tu kwa kifupi kwamba ni vizuri watu wakatembelea banda letu, kwa sababu kama nilivyokuambia, Wizara ya Maliasili na Utalii inawaelezea watu kuhusu maliasili zao. Sasa sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu tunao misitu na nyuki. Kwa hiyo watakapofika hapa wataweza kupata elimu kuhusu masuala ya misitu na nyuki. Na kama unavyojua mazingira yetu haya, hali ya hewa yote inakuwa nzuri kama tutaweza kutunza misitu yetu, lakini pia kama tutalinda mazingira na kufanya kilimo ambacho hakitumii madawa, tutaweza pia kuwalinda nyuki na viumbe wote. Kwa hiyo tunaomba sana watu watutembelee waweze kupata elimu masuala ya utunzaji wa misitu, masuala ya utunzaji wa rasilimali za nyuki, ili kuweza kuiweka nchi yetu katika hali ya hewa nzuri, lakini pia kupata maendeleo kwenye sekta ya viwanda. Basi pindi utakapokuwa umekuja katika viwanja vya Sabasaba hivi, ni wakati unaingia kwenye banda la maliasili, kwenye ule mlango wa kuingia kwenda kuona wanyama, wakati upande wako wa kushoto ndio banda la Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania lilipo. Upande wa kushoto wakati unaingia kwenye mlango wa kuingilia kwenda kuwaona wanyama.